Kwa kuwa baadhi ya maeneo yenye migogoro na hifadhi za taifa hayajajumuishwa kwenye ile kamati ya wizara 8, na hata mengine yaliyojumuishwa nayo uamuzi bado haujatolewa na serikali. Je, ni lini sasa zoezi hili litaanza rasmi na kumalizika ili wananchi waendelee na shughuli zao bila wasiwasi? Asante.
Timu ya mawaziri 8 kutoka wizara zile shiriki imeendelea kufanya kazi ya kutambua maeneo yote yenye mgogoro, na kazi hii tulianza mwaka 2019. Tayari tushaainisha maeneo yote na tulileta taarifa hapa bungeni ya vijiji vilivyofikiwa vilivyokuwa na migogoro. Lakini katika kutatua migogoro hii iliyoko kati ya wakulima na wafugaji, wakulima na wananchi na hifadhi, lakini pia hata maeneo ya usalama na maeneo ya ulinzi, tumeweza kuratibu vizuri, na ile timu pia hata wiki iliyopita ilikuwa imesafiri kwenda kukamilisha hiyo kazi, na kazi bado inaendelea. Migogoro hii ina ngazi mbalimbali na sisi serikali tumeweka utaratibu. Kwanza, migogoro yote ya ardhi inaratibiwa na ngazi za vijiji kwanza kwenye maeneo ya migogoro, na zile kamati zina uwezo wa kumaliza migogoro hii kwa kukutanisha wenye migogoro, lakini pia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na mkoa. Leo tunazungumzia wizara 8. Matatizo yanayoshughulikiwa na wizara hizi 8 ni yale makubwa tu ambayo yanahitaji pia kukutanisha wataalamu wa ngazi za wizara, na ndio kwa sababu wizara 8 zote zinazunguka na kupitia migogoro ile mikubwa. Kwa hiyo nilitaka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea na kazi ya kuondoa migogoro inayojitokeza kwenye maeneo yetu, na tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na tunaendelea kubainisha maeneo yenye migogoro yenye tija na yasiyokuwa na tija. Lengo hapa ni kuwataka Watanzania kila mmoja afanye kazi yake, wale wakulima waendelee kufanya kazi zao, wanaoshughulikia mifugo, uvuvi na maeneo mengine, lakini pia hata hifadhi zetu nazo zifanye kazi yake. Na kwenye hifadhi wote mnatambua serikali hii pia ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeridhia maeneo yale ya hifadhi ambayo kwa sasa inaonekana hayana tija, tunaruhusu wananchi wafanye shughuli zao. Kwa hiyo utaratibu huu unaendelea kuratibiwa, na pindi tutakapokamilisha, Mheshimiwa Spika atakuja kutoa taarifa kwenye bunge lako tukufu, ili waheshimiwa wabunge mnaotoka kwenye maeneo hayo muwe na taarifa hiyo. Kwa hiyo tutakamilisha wakati wote tu kwa haraka zaidi, ili na nyinyi mpate taarifa na migogoro.